Scotland hadi kasri ya Holyrood House iliyoko Edinburgh. Mamia ya watu wamejitokeza mitaani kuutizama mwili wake ukipita, wakati Uingereza ikiomboleza kifo cha mtawala wake wa muda mrefu zaidi. Safari hii ya leo inafanyika siku moja baada ya mtoto wake mkubwa wa kiume Mfalme Charles watatu kutangazwa rasmi kuwa mfalme wa Uingereza, na kulingana na maafisa wa kasri la kifalme, mazishi ya malkia yatafanyika Septemba 19. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ameadhimisha kumbukumbu ya miaka 21 tangu mashambulizi ya kigaidi nchini humo ya Septemba 11 mwaka 2001 kwa kuweka shada ya maua kwenye jengo la Wizara ya Ulinzi. Maadhimisho hayo yanafanyika baada ya kama mwaka mmoja tangu Biden alipohitimisha operesheni ya muda mrefu na ya gharama kubwa ya kijeshi nchini Afghanistan ambayo Marekani na washirika wake waliianzisha katika kupambana na ugaidi. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa John Kirby amesema hotuba ya Biden itatambua athari za mashambulizi hayo nchini humo na ulimwenguni kwa ujumla, pamoja na kuwakumbuka karibu watu 3,000 waliouawa siku hiyo baada ya watekaji wa Al-Qaeda kuzidhibiti ndege za kibiashara na kuziangusha kwenye majengo ya kituo cha kibiashara cha kimataifa, Wizara ya Ulinzi na uwanja wa ndege wa Pennsylvania. Mkewe Biden, Jill Biden, atazungumza katika uwanja wa Pennsylvania, huku makamu wa rais Kamala Harris na mumewe wakihudhuria maadhimisho hayo kwenye jumba la kitaifa la kumbukumbu ama National September 11th Memorial mjini New York. London. Mfalme Charles watatu ametangazwa rasmi kuwa mfalme wa Scotland, Wales na Ireland ya Kaskazini. Matangazo hayo yanatolewa siku moja baada ya kutangazwa mfalme wa Uingereza. Mapema matangazo kama hayo yalitolewa katika maeneo mengine wanachama wa Jumuiya ya Madola ikiwa ni pamoja na Australia na New Zealand. Baadaye Mfalme Charles alikutana na katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya madola Patricia Scotland katika kasri la Buckingham. Katika hatua nyingine, rais wa China Xi Jinping amempongeza Mfalme Charles kwa kurithi kiti cha ufalme na kuahidi kushirikiana naye katika kurejesha uhusiano mzuri kati ya mataifa hayo baada ya kuyumba katika kipindi cha muongo uliopita, huku Waziri Mkuu Liz Truss akiwa mkosoaji mkubwa wa China. Karachi. Ndege mbili zaidi za kijeshi za Marekani zilizobeba tani za misaada kwa ajili ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko makubwa nchini Pakistan zimefika nchini humo katika jimbo la kusini la Sindh ambalo ni moja ya yaliyoathirika zaidi na mafuriko hayo. Msemaji wa mamlaka ya usimamizi wa anga nchini Pakistan, Saif Ullah, amesema kila ndege ilikuwa na kiasi tani 35 za misaada ya kiutu itakayosambazwa katika jimbo hilo na mpango wa chakula ulimwenguni WFP. Amesema ndege nyingine mbili kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu ziliwasili katika uwanja wa ndege wa Karachi. Hadi sasa mashirika ya Umoja wa Mataifa na baadhi ya mataifa yameipeleka tani nyingi za misaada. Karibu watu 1,400 wamekufa kwenye mafuriko hayo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid ameondoka leo kuelekea Ujerumani ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za karibuni za kidiplomasia za kuyashawishi mataifa ya Magharibi kuachana na makubaliano ya nyuklia ya Iran. Kabla ya kuondoka, Lapid alikutana na baraza lake la mawaziri na kuishukuru Uingereza, Ujerumani na Ufaransa kwa kuonyesha msimamo thabiti katika tamko lao la pamoja walilolitoa jana Jumamosi na kusema wana mashaka makubwa kuhusiana na nia ya Iran ya kufufua makubaliano hayo. Lapid aliliambia baraza hilo kwamba Israel inafanya kampeni iliyofanikiwa ya kidiplomasia ya kusimamisha makubaliano hayo ya nyuklia na kuzuia kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Iran. Lapid anayesafiri na maafisa wa ngazi za juu wa usalama amepangiwa kukutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock na Rais Frank-Walter Steinmeier. Na hatimaye Tokyo. Japani na Marekani wanaangazia kupanga mkutano wa kilele.
Kati ya Waziri Mkuu Fumio Kishida na Rais Joe Biden wa Marekani Septemba mjini New York kujadili masuala ya usalama katika eneo la Asia Mashariki, hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la Japan Kyodo hapo jana. Ongezeko la shinikizo kutoka China kuelekea Taiwan, vitisho vitokanavyo na majaribio ya nyuklia ya Korea Kaskazini na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa, na mkutano huo wa kilele huenda ukafanyika pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA, limesema Kyodo likinukuu vyanzo kutoka serikali zote mbili. Hayo yanaripotiwa wakati mapema leo Wizara ya Ulinzi ya China ikisema ndege tatu za kijeshi za China zimevuka mstari wa ujia wa bahari ya Taiwan ambao kwa kawaida hutumika kama mpaka kati ya mataifa hayo mawili, wakati Beijing ikiendeleza luteka za kijeshi karibu na Taiwan. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Maoni.
Hujambo msikilizaji, na karibu katika kipindi kingine cha maoni mbele ya meza ya duara. Rais mteule wa Kenya William Ruto ataapishwa Jumanne Septemba 13 kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya tangu nchi hiyo ilipopata uhuru wake kutoka kwa Uingereza mnamo mwaka 1963. Ruto anachukua mikoba ya kuiongoza nchi inayokabiliwa na changamoto kubwa ya mfumuko wa bei, kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira na ukame ulioyaathiri maeneo mengi ya nchi. Mjadala wetu katika kipindi hiki cha maoni mbele ya meza ya duara kuhusu hali mpya ya kisiasa inayojitokeza huku nchini Kenya na kuangalia mustakabali wa taifa hili la Afrika Mashariki. Mezani leo tunaye katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, Profesa Chacha Nyaigoti Chacha. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Katika mji wa Kilifi, ukanda wa kaskazini, pwani ya Kenya, yuko Ansila Masika Gari, mwandishi habari na mwanaharakati wa masuala ya wanawake na vijana. Huko Bunda, kaskazini magharibi mwa Tanzania, tumemwalika Tumaini Munale, yeye ni mchambuzi wa siasa. Na mjini Kampala, mji mkuu wa Uganda, tunaye Ali Mutasa, mwandishi habari wa siku nyingi na mchambuzi wa masuala ya siasa. Mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Josephat Charo. Naam, nianze moja kwa moja nawe Profesa Chacha Nyaigoti Chacha hapo Nairobi. Marekani imeipongeza Kenya kwa uchaguzi wa amani baada ya mahakama ya juu kupitisha hukumu kuidhinisha ushindi wa William Ruto. Na msemaji wa ikulu ya Marekani mjini Washington